Nachoweza kusema ni kwamba umeona jezi tumevaa jana, zile jezi ambazo pia tunazitumia kwenye Mapinduzi, na zile ndio zitakuwa zina patch kwenye bega moja, litakuwa na Visit Zanzibar. Na nafurahi kwamba nimeona picha nyingi zikionyesha bega likiwa na moja kati ya sponsors wetu jana, nimeziona zimeenda vizuri sana, na naamini kabisa hata Visit Zanzibar itaonekana maeneo mengi sana, sio tu Tanzania lakini pia duniani.
Brother.
Sawa. Naitwa Suleiman.
Naam, Sheikh Suleiman.
Kama ambavyo mnazungumza, lengo lenu ni kuweza kupromote utalii wa Zanzibar, na tunafahamu sasa hivi mikakati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuweza kuboost utalii uliopo katika kisiwa cha pili, kisiwa cha Pemba. Kwa hivyo tarajia labda pengine kabla ya kumalizika kwa michuano hii pia kama mkiendelea na utaratibu wenu wa kutembelea vivutio, tutarajie pia pengine mara hii tutaweza kuwaona mkatembelea vivutio vya Pemba, ambapo sasa hivi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndio wamewekeza nguvu zaidi huko kuliko katika maeneo yoyote, hasa katika swala la utalii.
Ya, hilo ni wazo zuri, na tulipozungumzia kwamba maeneo ambayo mengine ambayo watu wengi hawayajui sana, hatuya exclude Pemba, lakini maeneo haya tutayatolea maelezo ni yapi yatakayoonekana, na ukiyataja itapunguza hamu ya watu kuingia kwenye page ya Simba na kuyaangalia. Lakini tuseme tu kuna kitu kikubwa, inawezekana isiwe sasa hivi, lakini katika muda ujao tutakifanya. Tuseme kwamba tutafanya kwa ajili ya Pemba, kikubwa sana. Kuna kitu maalum tunalenga kule. Sasa tunajua kuna watu kazi yao kukopi na kupaste. Tunaogopa tukisema hapa kabla hatujafanya unaweza kaenda wakapaste. Kwa tunaiacha kwanza hivyo, lakini Pemba ni sehemu ya Tanzania na Simba ina mashabiki wengi sana Pemba. Na hilo tunalitambua na kulithamini sana kwa kweli. Na tukubaliana hapa na tuahidi wazi kwamba kuna kazi tutaifanya kwa ajili ya kisiwa cha Pemba pia, kama ambavyo inafanyika kwa ustadi mkubwa hapa Zanzibar. Nadhani mmeona contents zote media team wamekuwa wakiweka nyimbo za Kizanzibari kabisa, kwa kuwa sasa hivi timu iko hapa. Mliona mapokezi makubwa ya timu yetu, mapenzi ya timu yetu ni makubwa sana hapa Zanzibar. Kwa kweli leo tunashukuru, na ndio maana tunaona kuna haja ya kutoa mrejesho kwa maendeleo ya Zanzibar.
La mwisho kwa CEO.
Mimi naitwa Saidi, mwandishi wa ITV Zanzibar. Nilikuwa nataka kujua Visit Zanzibar itadumu kwa kombe hili la Mapinduzi au tutarajie pia hata kwa mechi za kimataifa za Simba kuiona ile Visit Zanzibar?
Ya, mechi za kimataifa za mwaka huu haitaweza kuwa kwenye mechi za kimataifa za mwaka huu kwa sababu kuna conditions zake. Unapoingia kwenye group stage, condition au taratibu za kimatangazo zinakuwa tofauti sana. Lazima uwe umeshapeleka CAF, mmekubaliana na wamejua. Kwa hiyo sio process nyepesi sana. Na tayari jezi yetu tayari ina sponsors, na kwenye mabega unajua inapokuwa ni Champions League maana yake inakuwa ni CAF na yule sponsor wa CAF ndio anaingia kwenye mabega. Kwa hiyo ni nafasi adhimu niseme, ambayo sisi tumeona kuna haki kubwa sana ya Zanzibar pia kuwa sehemu ya klabu ya Simba. Na hii ndio utofauti mwingine sana, kwamba Simba tunaiangalia Tanzania kwa mapana yake. Sisi tunaamini popote tulipo ni Tanzania, na tuna haki na wajibu wa kuhakikisha kwamba tunapiga hatua. Na ndio maana tunaiweka Zanzibar kwenye bega la Simba. Na tunasema hivi, Zanzibar utalii wake unategemea S3. Tunasema ni sea, sand and sun. Sasa